Bwana Kelly, ni mambo vipi?
Mambo bie, mambo mule mule, Mambo mpwite mpwite.
Eh bwana we. Naona jasho limekutoka.
Vibaya mno. Waliongea sana, yule kiongozi mwenye tumbo kama anakwasha koo alikashifu sana mchezaji. Alafu tukawaambia sisi tuna jeuri ya pesa ambayo inaleta manufaa. Imagine yule Dumbi leo kagusa mipira minne. Na katika minne ni kama alikuwa ni mchezaji wetu wa 12. Angekuwepo Sele pale bench, hajawasaidia. Yule mwenye kwa shakoo aache lomoni. Arusha tunasema aache lomoni. Asikashifu mchezaji ambaye tayari alishakusaidia. Hii Yanga Africa wakikaa vibaya hata msemaji wao tunamsajili.
Eh bwana we.
Ehe.
Wakikaa vibaya?
Hata msemaji wao tunamsajili.
Sasa rasmi mabingwa wa ngao ya jamii.
Na mnakumbuka wakati tunafanya paredi, President alisemaje? President alitoa kauli moja: makombe yaliyopotea msimu huu tutayarejesha.
Yamerejea. Yameanza kurejea.
We are blessed. Wakati wa paredi aliongea tena kwa msisitizo, makombe yaliyopotea msimu huu tutayarudisha. Tunataka nini tena?
Hamna cha kupoteza.
Yaani nasemaje, wakikaa vibaya tutawakanda, tutawakanda, tutawakandamiza msimu huu. Yaani hakuna kucheka na mtu yoyote. Na winga za kwani na winga Kangwanda. Pale namba 9 nachagua tu nianze na nani. Alafu wasizue taharuki. Azizi ni mwanamichezo, tukaja kuangalia mechi ya mwisho wa mazoezi ya Yanga.
Kwamba hasajiliwi.
Nani?
Inasemekana kwamba anakuja.
Sisi Yanga hatujaishi kwenye tetesi. Kutoka tuanze kusema tunasajili mawata player, mlitaja wangapi waandishi? Mkiongozwa na Jadu, Jadu alikuwa kila leo anaamka ana posti fulani. Lakini kiko wapi? Kwa hiyo sisi Yanga Africa, nyie fanyeni tetesi. Sisi tunataka tuone wachezaji wanasajiliwa, wanaingia kwenye mfumo na wanacheza. Mimi nafurahi top players waliosajiliwa wameonyesha kitu. The more wanavyoendelea kucheza, the more watageni na wataelewana na mwalimu.
Mliwazidi wapi labda wapinzani wenu leo?
Tuliwazidi kila kitu kuanzia mashabiki uwanjani, aina ya usajili na aina ya viongozi. Yaani tuliwazidi kila sehemu. Wao walikuja na pumzi ya moto kweli, hatukatai. Dakika 20 25 za mwanzo walikuwa wana press wanafika sana. Lakini baada ya Yanga Africa damu kuchemka, unajua wanasema sisi tumesajili wazee, kwa hiyo wazee walikuwa wanawasoma. Baada ya damu kuchemka wakasema sasa hapa tunaweza tukacheza. Tumeona pure football. Ya kuna namna, sitaki kumuongelea mwamuzi, sitaki kuiongelea TFF, lakini mpira umechezeka na tunataka iendelee kuwa hivi hivi. Wao waendelee kupiga kelele, Yanga Africa tunapiga mpira.
Steka Ibrahim Doumbia.
Siwezi kumzungumzia mchezaji hata akienda kucheza mpira wa makaratasi hana nafasi. Akienda kucheza sodo hana nafasi jamani, sisi tunaukashifu mpira wa Tanzania.
Sasa hii inatoa ishara gani? Yaani kama umeona mchezaji hata
Ushauri mzuri niweze kuwapa. Ile pesa ambayo iko benki, kama Mo anaona ni shida kuitoa, amsaidie yule Mo mwenzake, yule Dr. Mo, ampe password akatoe. Bado siku 3 wasajili wachezaji, bila hivyo watapigwa hata na Geita Gold. Hawana timu bwana, timu ina mchezaji mmoja, mchezaji ndio huyo apande, apresi, aingie kwenye boksi, anachoka Libasi, anachoka.
Wenzake wanamtegea.
Hawana wachezaji. Libasi anafanya kazi kubwa sana, lakini anamlisha nani? Yule Doumbia leo kashika mpira mara mbili na zote katoa assist kwa Yanga. Fikiria hii Simba kweli inacheza dakika 45 no shoot.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.